Tu hana elimu, lakini kwa sababu yeye mtu anapenda kusoma na anapita kitabu akichukua na kusoma mpaka mwisho. Kwa kweli hatuwezi kueleza habari zake, tunajisikia vibaya. Ni mwanachuoni wa aina yake, tumepoteza kitu kikubwa kwa mwenye kujua, kwa yule ambaye kwamba hana haja ya kujua, hawezi kuona tumepoteza kitu gani. Tunaona jambo la kawaida tu, ni kama kafa mtu mwingine tu wa kawaida. Watu wamejifia tu humu, lakini kuwa kwake hai hakuna jambo na kufa kwake hakuna jambo. Lakini mwanachuoni kama huyu uhai wake ulikuwa na faida kubwa, ndio maana mnaona faida hii tuliokuwa nayo leo hapa. Watu chungu mzima tumekuja hapa kwa ajili yake, amefundisha, ametuondoshea matatizo mengi, ni marejeo ya wanazuoni wengi waliopita Shamsia na wasiopita Shamsia. Yeye alafu Mwenyezi Mungu alimjalia ni mtu wa kutabasamu saa zote, huwezi kumjua saa ngapi kakimbia, yeye ana raha. Na mashehe wengi kazi nzuri sana waifanya ni kukunja uso. Mashehe wengi inawezekana shehe Muhammad sawa mashehe kukunja uso, alafu unakwenda si mchezo shehe, si mchezo kweli, kule kukunja uso. Lakini yeye alikuwa ni mtu ukimwona uso wake unaona raha sana. Kwa Sheikh Muhammad Abubakar Burhan.
صلوا على النبي.
عداوة العلماء والمال الذي لا ينتهي ولكل بحر ساحل. Ni mtu ambaye hatuwezi kusema sana mambo yake wala hatuyamalizi kamwe kwa kugusagusa kila kazi yake kwa gusagusa, ili kuweka wazi na watu waweze kurejea kumbukumbu hii hapa hii inatukumbusha kuwepo kwake. Ni mwaonaje leo angekuwa yuko hapa? Mwaonaje leo Sheikh Muhammad bin Abubakar Burhan tunaye hapa? Ukimuuliza swali hakujibu kwa haraka, anakwambia ngoja tu, swali langu lina jawabu, lakini baadaye. Mashehe wengi akiuliza swali atakujibu pale pale, ilionekana yuko hivi na hivi. Sio lazima kila ukiulizwa swali ujibu pale pale. Kuna mambo ya kwenda kuangalia na kuyaweka sawa. Kuna kauli dhaifu, kuna kauli hivi, kuna kauli katika kauli iliyokuwa na nguvu alayhi jumhur. Wewe unazungumzia zungumzia. Sasa Sheikh Muhammad bin Abubakar Burhan kwa makini katika masuala ya elimu, alikuwa hana mchezo, alikuwa ni mtu makini, na linaloweza kuthibitisha hivyo ni namna ya mwenyewe Sheikh Muhammad Ayub alivyomwamini. Itakutosha. Sasa tufanyaje? Tufanyaje? Kwanza lazima kichuo tukienzi, hiki chuo tukipe nguvu, hiki chuo tukisaidie, tusikiache tu hivi hivi. Mwenyewe ameshamaliza kazi yake, Mwenyezi Mungu amemchukua kwenda kumuingiza katika pepo yake. Tusikiache tuifanye kazi aliyoifanya. Hii ndio kazi ile ya mwenyewe Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, ndio hii matunda yake ndio haya. Maisha yote hakutaka jambo lolote zaidi ya jambo hili. Kuna watu kama hao. Ni mnasifu watu hapana, hawana mambo bwana. Mtu kakimbia sana, hawezekani duniani, anakimbia sana, akimbia ndio fanyeje? Na watu hawako leo hapa katika mipira. Itakusaidia nini? Labda kusikiliza habari za wanazuoni, habari za ilmu, mambo yaliyozungumzwa hapa makubwa, mambo ya kielimu. Mwenyezi Mungu atukishie huyu kijana Sheikh Samir aliyeaminiwa na yeye mwenyewe Sheikh Muhammad bin Sheikh Abubakar Burhan, akampa kazi, akawa naye wanafunzi wake, akamsomesha, akamwamini, akampa kitu kikubwa kwamba hiki sio kitu cha mchezo kwenda kumpa mtu, sio kitu cha mchezo kwenda kumpa mtu. Tumpe nguvu, usiangalie udogo wake, usiangalie umri wake, usiangalie kwamba yule wakati anazaliwa nilimuona. Sasa ukimuona ni wewe. Wala hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akizaliwa ulimuona wapi? Ulimuona wapi?
Dini hayana ubaguzi ubaguzi. Katika jambo kubwa alilofanya Sheikh Muhammad bin Abubakar Burhani ni kumpa kijana huyu nafasi, kwa sababu msababu naelewa vizuri, lakini akampa nafasi. Hii ni alama ya kwamba Sheikh Muhammad Abubakar Burhani ni mcha Mungu, ni mcha Mungu. Watu wanauana kwa sababu ya kabila, wanauana kwa sababu ya upande fulani, lakini Sheikh anasema hapana, hapa ni elimu, hapa ni ucha Mungu, hapa ni kufanya kazi ya Allah na kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tumuombee dua sana kijana na tumsaidie mudiri wetu Shamsul Maarif, tumpe nguvu, tuache kubeza, tuache jambo lolote. Kazi anaifanya kazi kubwa, anataka kusaidiwa kwa kila hali, na madrasa yenyewe itakusaidiwa. Ukisema kumsaidia yeye, maana kusaidia chuo kizima, yeye na walimu wenzake ambao yeye anawasimamia wote walio hapo, kina Kunema, kina nani, kuna watu wengi hapo. Mwenyezi Mungu ajalie hawa watu wafanye kazi wawe na namna ya kudhibiti hapa bila kupata mawazo ya kuondoka. Wakae hapa wafanye kazi walioachiwa na shehe wao na mwalimu wetu vile vile Sheikh Muhammad bin Abubakar Burhani. Uislamu una matatizo. Matatizo ya Uislamu kubezana bezana. Mtoto kumwambia tule Burhani bin Abubakar Burhani anajua sana, anajua kuliko Muhammad. Hebu kwanza anajua kuliko fulani. Sasa tuko katika masuala ya kujua hapa, tuko katika masuala ya kuendesha mambo. Hata kama anajua sana Ibilisi. Ibilisi kuna mtu ambaye anapata elimu ya Ibilisi hapa? Hakuna. Ibilisi ana kila elimu. Ibilisi. Lakini anafaa Ibilisi bwana. Sizungumzi mambo haya, sizungumzi mambo ya elimu za ucha Mungu, elimu za tariqa, elimu zilizoachwa na wenyewe wazee ambazo zinahuishwa. Hizi madaris tulizo nazo hizi zikiwa hazipo, nchi itaharibika, nchi itaharibika, kwa sababu wanafundishwa watu mambo ya tariqa, wanafundishwa watu adabu, akhlaq, maadili. Hapa tutazungumzaje? Sasa jamani, tunafanya nini? Tusaidie chuo, tumsaidie mudiri na wenzake, walimu wote walioko hapa, mashehe walioko hapa, na wazee wa madrasa walioko hapa, na wanaosaidia wasaidie. Na labda wito wangu kwa matajiri na watu wenye nguvu za kimali, tutoeni mali zetu kwa mambo kama haya, tuleteni mali zetu hapa Shamsul Maarif, badala ya kupeleka mali zetu katika mambo yasiyokuwa na maana, ambayo hatupati manufaa duniani wala hatupati manufaa akhera. Lakini hapa utapata manufaa ya dunia na manufaa ya akhera. Kitoa utazidishiwa katika mali yako, afu akhera utaikuta. Tusaidia. Inasikitisha sana kuona walimu hawana jambo lolote, hana uwezo wote, hapati hiki, hapati kile. Lazima kusaidia. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tutashirikiana, tutaendelea kushirikiana. Sheikh Samiri, tuna wasiwasi, tutaendelea kushiriki ushirikiano mkubwa kwa jambo lolote, na nyinyi mna bahati kwamba mimi niko katika nafasi hii ya bakhtakum, mimi nipo katika nafasi hii na tunaweza kufanya mambo mengi tu, mengine hayafai kutajwa hapa, ukiyataja itaingia hasad. Al-ainu haqqun,